Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo kama uko nami basi hakikisha kwanza kabisa una subscribe kama bado hujafanya hivyo, maana usiwe unapitwa na update zote ambazo tunachambua hapa Trend TV. Niko hapa kwa ajili ya kukuelezea baadhi ya vitu ambavyo vimetokea, reaction za watu kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo yametokea katika uwanja wa burudani zaidi, hususan huko Instagram, YouTube, Twitter na sehemu nyingine kibao, hata Facebook vile vile. So kitu ambacho kimetokea leo bwana ni kwamba nadhani utakuwa unaelewa hii ni kufuatia ile story ya HARMONIZE. HARMONIZE bwana, kuna vitendo ambavyo amekuwa akivifanya huko mitandaoni, kiukweli vimeanza kuwaboa baadhi ya watu, lakini kuna watu wameona kwamba ni sahihi, lakini pia vile vile kuna watu wametaka serikali au Baraza la Sanaa la Taifa BASATA waangalie hii issue, waone kama iko sahihi au la, na hatua zichukuliwe iwapo kama haitokuwa iko sahihi. Na watu ambao wanamsupport HARMONIZE, of course tunaelewa kabisa kwamba HARMONIZE ni moja kati ya wasanii hapa Tanzania wana loyal fans. Nikisema wana loyal fans ni kwamba Konde bwana ni moja kati ya wasanii ambao wana mashabiki wale kindakindaki. Umeona? Kwa chochote kile ambacho HARMONIZE anafanya kuna watu wanampa backup 100%, lakini pia vile vile ukiachana tu na mashabiki kindakindaki ambao HARMONIZE yuko nao, lakini vile vile HARMONIZE ni moja kati ya wasanii ambao wana haters vile vile ambao wana criticize kila kitu ambacho HARMONIZE anafanya, na hususan pale ambapo inaonekana kama vile amewapa sababu ya kucriticize, basi wanakuja wakimshambulia. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwaga ni marafiki na mtu wa karibu wa HARMONIZE ambaye alikuwa anampa backup before, sasa hivi amekuwa akimcriticize ni huyu hapa HBABA. So HBABA bwana ni moja kati ya watu ambao alikuwa ni marafiki sana na HARMONIZE, lakini sasa hivi ameflip, amebadilika, amekuwa akimsupport Diamond na kumkandia HARMONIZE. Sasa HBABA bwana amekutana na hii video ya HARMONIZE. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba HARMONIZE juzi alipoenda kuperform kule Kahama katika uzinduzi wa duka la Freddy, ni kwamba aliperform mchana, usiku akaenda kuperform katika klabu na ilikuwa ni moment nzuri, lakini kitu ambacho alichokifanya HARMONIZE ni kwamba alikuwa akicheza na dada fulani hivi, alikuwa anambambia, lakini baada ya hapo watu wakazungumza sana, ile video ilienda viral. Umeona bwana. Baada ya ile video kwenda viral ni kwamba the next day, yani siku ya jana sasa, HARMONIZE akafanya the same thing, ila akaongeza chumvi zaidi au akaongeza mbwembwe zaidi humo ndani, ambapo akaonekana tena akiwa anacheza na mdada mwingine akiwa na yeye pia anambambia tena aggressive kuliko hata yule wa juzi. So hiyo ni video nyingine ambayo imetrend sana mitandaoni na tumesha cover hiyo topic, tumeizungumzia katika video iliyopita kuhusiana na hicho kitendo ambacho HARMONIZE alikifanya. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba HBABA ni moja kati ya wadau wakubwa tu wa muziki wa Bongo Flava, na HBABA bwana amekuja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka comment kuhusiana na video, sehemu nyingi ambazo hizi video zimesambaa. HBABA amekuwa akiweka comment akitoa maoni yake kuhusiana na the way ambavyo yeye perspective yake inavyomueleza kuhusiana na hiki kitu ambacho kimekuwa kikiendelea au kitu ambacho HARMONIZE amekuwa akikifanya. So katika comment yenyewe ni kwamba HBABA ameandika hivi: huyu anatakiwa afungiwe na BASATA. Na wakati ameandika hivyo kwamba huyu anatakiwa afungiwe na BASATA, HBABA bwana ameitagi kabisa, ametagi Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA Tanzania amewatagi pale. Kwa hiyo akaelezea kwamba huyu anatakiwa afungiwe na BASATA, huu ni udhalilishaji wa wanawake na hiki ndio nini hiki, alafu mnashangilia upuuzi kama huu. Kifupi ni kwamba msanii ni kioo cha jamii. Nimesema ukweli utawauma. Mimi niko Mwanza bado. Ameandika hivyo HBABA kwamba amesema ukweli na anajua kwamba watu utawauma, lakini yeye amesisitiza na kuwatagi kabisa BASATA kwamba wamfungie HARMONIZE kwa hivi vitendo ambavyo amekuwa akivifanya stejini, hususan hii video nyingine ambayo imevuja au imesambaa. Sio kwamba imevuja, ni kwamba tu ni video imesambaa mitandaoni akiwa anacheza na huyu dada, anambambia huyu dada na vitu vingine kama hivyo on stage. So hicho ndio kitu ambacho HBABA ameandika, na kuna watu wamekuja katika, kuna baadhi ya pages zimepinga kitu ambacho HBABA amesema. Kwa mfano, kuna page hapo amesema kwamba bwana HBABA anasema kwamba anachokifanya HARMONIZE ni kosa na ni udhalilishaji kwa wanawake, na pia vile vile amesema kwamba pia vile vile, je, unamuunga mkono HBABA kwa asilimia ngapi? Nitakusomea baadhi ya comment, lakini kabla ya hapo nataka tucheki kwanza page nyingine the way ambapo ameripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba, amesema kwamba bwana Madevu upo kwenye mziki miaka mingi lakini hujui vitu vingi sana, na ndio maana Baba Levo alisema kabisa kwamba una ubongo mzito, sikutegemea kabisa kuona hii comment kutoka kwako bro. Huyo ni mtu mwingine amekuja kuandika hivyo kuhusiana na kitu ambacho HBABA amekisema kufuatia kwa hiyo video ambayo imesambaa mitandaoni ikiwa inamuonyesha HARMONIZE akiwa anacheza na huyu bidada The way ambavyo unaona hapo. So kuna page nyingine hapa inasema bwana, alichokisema H Baba unampa big yes au no? Sasa ngoja tucheki maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho H Baba amekisema dhidi ya HARMONIZE na tabia ambayo HARMONIZE amekuwa akiionyesha huko mitandaoni katika the way ambavyo alikuwa anacheza na hawa wadada on stage. Sasa kuna comment hapa, jamaa anaitwa Innocent Oiso. Huyu Innocent Oiso yeye amesema kwamba H Baba kuna kawivu fulani hivi kipindi akiwa na Konde, na ndio maana ilikuwa na hii ndo mikato yake. Okay, kwa mwingine hapa anaitwa Tabu Muhammad amesema kwamba bwana, kiukweli bakia huko huko Mwanza, huna issue mjini hapa, unanuka chawa tu, kwani na wao pia si wanapenda sana wenyewe kudhalilishwa. Kwa nini alipanda hapo? Alikuwa anatafuta nini? Acha kiwakute kitu. Kwa mtu hapa anaitwa Fausta 10 amesema kwamba bwana, hao wanawake walipelekwa hapo stejini, walilazimishwa kubinuka hivyo au ni nini hasa? Au kuna mtu aliwashikia fimbo? Huyu ni mtu mwingine amekuja kuandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, did he force anyone au wametaka wenyewe? Huyu anaitwa Sophie amekuja kuandika hivyo. Kuna watu wanasema kwamba hawa wadada kama walipanda stejini wakaenda kubinuka na kucheza hivi, jamaa amefanya anachojua yeye cha kufanya, lakini sidhani kama iko correct. Unaona? Lakini ngoja tuendelee kusoma maoni. Kwa mtu hapa anaitwa Swahili Hussein anasema kwamba bwana, kama anadhalilisha wanawake, basi hao wanawake wenyewe pia ndio hamnazo. Kwa maana mmekubali vipi kudhalilishwa? Ameuliza hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Dada Nora amesema kwamba bwana, kwa nini? Kwa nini huyu jamaa mbona kama vile kinamuuma? Hakuna staili nyingine ya kucheza, alafu hapo anajizalilisha yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe pia amekosa. La kwanza kabisa, kwa nini alipanda juu? La pili, kainama. Mwacheni Konde afanye alichokifanya. Huu ni ujinga sana. Okay, so hiyo ni comment ya mtu mwingine hapa amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na issue ambayo video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha HARMONIZE akiwa anacheza hivyo na hawa wadada, lakini pia vile vile kuhusiana na kitu ambacho amekuja kukizungumza H Baba kufuatia hilo tukio. Kwa mtu anasema bwana da, haya, na usirudi tena Dar es Salaam maana jiji limekushinda. Huyu amekuja kumjibu hivyo H Baba kwa sababu katika comment ya H Baba ambayo imesambaa kwa mitandaoni amemalizia kwamba haya, mimi niko Mwanza, baada ya kusema kwamba HARMONIZE afungiwe, alafu alipomaliza hapo akasema kwamba haya, mimi niko Mwanza. Kuna mtu amekuja amemalizia amesema kwamba usirudi, jiji lishakushinda. Kwa mtu mwingine hapa amekuja anaitwa John Tozi TZ amesema kwa yeye amesema kwamba nimecheka kwa herufi kubwa. Adela Charles anasema kwamba bwana, huyu mwanamke amefurahia kabisa kujidhalilisha hapo, sidhani kama alilazimishwa. Kwa mtu hapa anaitwa Nko 349 anasema kwamba bwana, kweli, ila huyo dada kwani alilazimishwa? So kuna watu wanaungana na hii situation ambayo watu wanadai kwamba hii ni kama vile unadhalilishaji, lakini pia vile vile wanarudi tena wakisema kwamba hawa wadada hawakulazimishwa, walipanda stejini wenyewe. Haya, kwa mwingine anasema kwamba bwana, mwambie bosi hanuniwi. Yaani watu wanasema kwamba watu wamwambie H Baba kwamba bosi hanuniwi. Official Carolina anasema bwana, yuko sahihi kabisa, yeye asingefanya hivyo, angeangalia brandi yake kwanza. Juma 4023 anasema kwamba bwana, acha wametaka wenyewe hao wanawake. Wanawake wengine huaga, kuna wanawake wengine mbona wamekaa chini, si watu. Acha mwacheni mtoto wa watu afanye yake. Haya, kwa ndio sema kwamba bwana yuko sahihi. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa, ameweka maoni yake hapa, ameandika kwamba bwana afanye Konde, anasema kwamba akifanya Konde udhalilishaji, ikifanywa na watu wengine ni fresh tu, ila huyo dada ametaka mwenyewe. So kila mtu anasema hivyo, umeona bwana. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Wala 51 amesema kwamba wametaka wenyewe, na wewe pia H Baba kama ukitaka uende ukabongoe tu, alafu Konde. Okay, ngoja niishie hapo, siwezi kuendelea kusoma hiyo comment, lakini hicho ndo kitu ambacho mtu hapa amekuja kumjibu H Baba. Ukachana hiyo, kwa ndugu anasema bwana, ninapenda sana ila kwa hapa hapana. Okay, huwa anaitwa Deo 925 ameandika hivyo, amedai kwamba yeye anamkubali HARMONIZE lakini hapa hapana. Kwa mtu anasema bwana, shenzi kabisa huyu H Baba, kwani huyo dem kaitwa hapo aache ujinga, huu ni wivu tu wa kijinga. Kwa mtu anasema anaitwa Kavanda Matthew amesema kwamba bwana alimwambia aliyewaambia wanawake kubinuka hapo stejini ni nani? It's Bob Mia amekuja amecomment amesema kwamba kwa hiyo Dada mwenyewe kwani anasemaje? Kwa mdogo anaitwa Tabungu 6 anasema kwamba wametaka wenyewe waacheni jamani. So hizo ndio comment ambazo zimejitokeza kufuatia kitu ambacho H Baba amekizungumza kumuhusu HARMONIZE. Lakini nawe pia ukiwa kama mdau nakupa nafasi hii uweke maoni yako katika comment section. Hebu tuambie unahisi kwamba ni sahihi au la. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.